Umeibiwa. Director J, umeibiwa, umepigwa. Na unajua kabisa mwenye alifanya hivi ndio huyu hapa na huyu ni boss wangu. Mbona usiende police station? Na unajua hiyo simu iko na evidence. Bila hizo evidence utaumia. Mbona usikimbia police station? My friend, you are out of your mind. You are mentally challenged. Now I want to put you inside bars.
Sikiza.
Punguza bangi unatumia. Hii inakuharibu. Hapo hakuna kitu unaniambia kijana. I want the evidence uweko ndani.
Okay.
Juu mimi usipoleta evidence.
Oh, ngoja.
Do you see what is this?
Hello guys, it's True KTV kama kawaida. And tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Ndani ya nyumba leo niko na mkuu ndugu yangu na Mr. Kevin na Madam Sandra. Yes, it's after kukaa sana tukiwategea na wamefika. Then acha tusikie maneno venye iko, venye itaenda. Mkuu ndugu yangu, kwa namna gani?
Woza woza. Niko fresh mimi.
Kwa fresh wewe. Kevo, sio kwa sambamba?
Yes. Niko fresh.
Haya. Sandra, sasa mama, kwa fiti? Maisha inakupeleka namna gani? You look uko sawa. Ni nini mbaya?
Niko poa.
Uko sawa?
Yeah.
Okay. Tuko na Kevin Costu. So, mkuu ndugu yangu, Kevin akatuambia machache mawili matatu, na pia ukasema the other day Kevin atakwambia Abdallah ni nani. So,
Taniambia vizuri huyu. Kwanza umekuwa wapi kijana?
Niko tu Maria.
Mbona umejifunika funika hivi, hizi ni nini?
Yeah, shughuli shughuli tu.
Hii kujiweka hii ni shughuli.
Sandra, do you have anything to tell Mr. Kelvin ama muongeleshane kidogo? Labda mnaweza ongea kiasi muongeleshe. Na anything ya kumwambia? Kupe mic?
Yeah.
Kijana anaitwa pale ndani. Huyu kijana wako anaitwa na
Okay, sawa.
ati nini?
Anything ya unaweza ongelesha huyu? Anything? Ama mimi mwenyewe niseme kila mahali. Haina shida. So, Bwana Abdallah, Kevin ndo huyo hapa. The last time I check, Caleb alisema, you know, si ndio?
Unajua
Sitaji kuwa nikushinda nikiendaenda hivi.
Director J. Mwizi siku zake zinakuanga 40. Hata utoroke uende wapi, hata uende wapi. Kijana kama huyu alikuwa wapi? Nataka kwanza aanze kutuambia alikuwa wapi. That's something I want to hear. Where was he all these days? Hizi miezi zote. Where was he?
I'm face direct muulize.
Ulikuwa, nakuuliza ulikuwa wapi?
No, si mimi ni mtu mzima ama ulikuwa unataka kunipeleka mahali?
Si ndio, si wewe ni mtu mzima. Mtu mzima mwenye ameandika kazi. Nisingekuwa nimekuandika kazi kijana, hata singekuwa nakuuliza hizi maswali.
Okay, na kazi kama ilikuwa imefungwa, so ulikuwa unataka niende wapi?
Si ungeenda kwako, sijakuwa umetafuta tafuta kwako huko, sijakuona.
Na si ilikuwa kwangu. Ilikuwa kwangu. Mimi naingianga time najisikia.
Kevo amepotea sana, ama hata hujaona Kevo si amepotea sana. Watu si wamekutafuta sana au hauonekani?
Mimi naingianga time najisikia juu huko ni kwangu. Huko si kazi.
Sawa sawa, juu huko ni kwako. Sasa nataka useme hii maneno. Si Caleb alikuwa hapa akasema wewe na yeye nilikuwa nawatumia pesa na watuma muibe bills mnapeleka wapi? That is what nataka uambie sasa ulimwengu. Hizo vitu mlikuwa mnasema ndo huyu mimi Abdallah hapa niambiwe sasa nisikie. Si mlisema mimi ni mwizi? Nataka niambiwe Sandra ndo huyo hapa. Si ndo huyu mtu wako ulikuwa unasema mimi ni mwizi, niliiba mpaka unasema uko na umesikiza maneno yao ukasema ya mimi ndo mwizi, ndo hao. Ninyi wawili nataka uniambie kijana niliiba wapi?
Haya, Caleb, nani, Kevin.
Yeah.
Usiogope. Feel free.
Mtu asiogope.
Sawa?
Mtu asiogope.
Hakuna mtu anaogopa.
Feel free.
Nilikuuliza hii swali. Will you be able kumface mwambie wewe ndo ulinituma?
Absolutely niko Free and niko ready kusema everything.
So tell us the truth. Ni nani alifanya nini?
Now Abdallah ndo amekuwa boss. But Sandra ndo amekuwa akinilipa.
Okay.
But mimi na Abdallah kuna ile busy yenye tulikuwa,
Kijana, can you speak louder? Sikusikii, sisikii kitu unasema.
Ongea, ongea. Usiogope. Ongea tu.
kuna ile biashara tulikuwa tunachapana Abdallah. Yes, he was my boss. Huyu ndo alikuwa ananilipa mama, but Abdallah was my boss in the other way. Hapo mahali ya kukata bela.
So mimi
So
kijana, mimi ni boss wako wakati wa kuiba bells.
Yeah.
But hapa pengine sijai kuwa boss wako. Sawa sawa. Endelea, nakusikiza, endelea. Nataka unilete mpaka unilete unifikishe kwenye naiba bells. Unilete uniambie CCTV ilini capture ama ni wewe ili capture. Sawa? Unilete uniambie saa hii tukaita ule madam akuje. Will you be able to stand? Unilete uniambie uko na evidence ya messages zenye nilikutumia pesa. Unilete uniambie unaweza nionyesha calls na namba ni yangu yenye tulikuwa tunapigiana na wewe simu. That's what I want. Bila hiyo kijana, just know nitakuumiza vibaya leo. Tuendelee.
Kevin, usiogope.
Asiogope. In fact, uone hata acha nikalia hapa.
Sawa.
Kama hivyo iko sawa. Usiogope, mimi usiogope. Nataka kusikiza.
Sema ukweli. Unaona ukweli? Itakuweka free. Itakuset free kabisa. Kila kitu. Sawa. Bwana Kevin. Umesema huyu ni rafiki yako wakati mnapora, mnafanya vituko, mnafanya nini na nini na nini na nini. Na the previous video ulikuwa umesema exactly.
This man.
Kwa hivyo mmepora vitu kadhaa mlikuwa na yeye.
Yes, of course imekuwa busy na ilikuwa fiti. Kwanza dili kiivana alikuwa ananijenga fiti.
Nilikuwa na kujenga fiti. Umekula vizuri sana. Si ndio?
Nashinda tutafunga huku nienda wapi tena. Imekuwa boss mpoa sana. Hata kama mwezi haijaisha bado niko na pesa.
Uko sawa yani.
Tuko niko sawa.
Pesa nimekupatia mzuri.
Hai pesa nayo. Hata mama hata kwa siku nilipa nilikuwa nalipa rent na tunakula. You see?
Well and good.
Yeah.
Hapo ni sawa. Lakini sasa kijana, najua mimi nikitumia mtu pesa, I put there's something which is called M-Pesa mean statement. I see there, you can go there, you can check all the transactions. Si ndio? Na kijana nimekulisha vizuri kweli sana. Tumekula pesa za bills sana. So kijana, ningependa sana sana uonyeshe hiyo evidence. Ni vizuri umekula, naona kweli nimekulisha vizuri. Hii pesa imekufanya vizuri. Yeah, and I appreciate it so much, Kevin. Unajua Kevin, kitu watu hawajui hapa nje ni ati nilikuchukua wewe. Nilikupata Kevin, I've known you for many years. Tangu botiki ianze, si saa hii.
Tumefanya kazi.
Tumefanya kazi. Na vizuri, na ni ukweli unasema nimekulisha vizuri kijana. Vizuri sana. Pesa nimekupatia, but only the money which you work for. Mwisho wa mwezi nakulipa vizuri sana, na kulipanga because unafanya kazi mzuri.
Juu ya kuiba hii kukuweka pesa.
Sasa hiyo ya kuiba ndio nataka juu sasa mimi yenye niko nayo hapa yenye nimekulisha vizuri. Niko nayo hapa ni ya end month. Ukishamaliza kazi yako. Sasa hiyo ya kukulipa kwa wizi. Si uko na, si nilikuwa nakutumia pesa Kevin?
Hiyo tulikuwa hiyo ulikuwa unanipea cash.
Nilikuwa nakupea cash. Nilikuwa nakupea cash, si ndio?
So hiyo ulitoa wapi evidence?
Haya. Haya, haya.
Ama ulikuwa unanipea receipt?
Sawa sawa. Kama hiyo haina evidence ni sawa. Nataka unionyeshe evidence ya mimi kukupigia simu Abdallah, si ndio?
Yeah.
Si unajua namba yangu Kevin? Si nilikuwa nakupigia simu na kuambia unaenda unaiba bales?
Kabisa.
Haya. Nataka tutaita ule madam atakuja hapa. Nilikupatanisha na ule madam na tukapatana na yeye na wewe watatu. Very good, si ndio? Sawa, huyo tutamuita. Si uko sawa wewe?
Niko fit.
Haya, hiyo uko sawa. Alafu evidence ya mwisho Kevin, ya mwisho. Evidence ya mwisho yenye nataka, ninataka recordings za venye tulikuwa tunabonga na wewe kwa simu.
Can you do that for me? Si uko ne Staki, Sandra, unaweza ongea kabla nianze kukua kitu juu mimi sasa hapa nitaharibika vibaya sana. Kijana ni kweli amesema. Nimekuwa nikimlisha vizuri. Tumekula vizuri. Batik ni mzuri, napatiana pesa vizuri.
Si unasikia? Si unasikia?
Yes. Yes.
Nilikwambia boss ndo huyu. Huyu ndo analipa mwisho.
Tumekuwa
Huyu ndo ananilipa mwisho wa mwezi. At the end of the day, he is the main boss.
sawa sawa.
Huyu ni wa Bell.
Sawa sawa. So mimi nakulipanga wakati wa wizi. Sawa sawa. Sawa. Nataka unitolee hizo evidence kijana, tumalize hii story, niwekwe ndani, si mimi ndo mwizi, niwekwe ndani. Haraka haraka Director J, uko na namba ya polisi? Wewe nataka uharakishe, nataka upatiane hiyo evidence niwekwe ndani saa hii saa hii. Na waste time ya mapolisi, wangekuwa shafika hapo wameniweka ndani.
Sandra, una anything ya kuongea? Chamaliza kuongea.
Me I'm done. I'm just waiting for the evidence. Muniweke ndani. Mimi si ni mwizi. Si hapa nje imekuwa ni Abdallah mwizi, Abdallah conman, Abdallah mwizi, Abdallah thief, Abdallah conman, Abdallah mwizi mpaka ni kitu imebaki tu ni muingie studio mumalize hii ngoma. Verses mshaandika, chorus mshamaliza. Ngoma iko karibu kukua premiere.
Kevin. Bwana Abdallah anauliza evidence. Lakini according to wewe, nini unaweza sema ina improve kabisa kwamba mlikuwa na vituko ama mnafanya kitu fulani na huyu?
To me, Abdallah sijui what happened. Juu now anaongea ni kama hajui kitu tulikuwa tunafanya.
Ongea sawa.
But it is very obvious yeye ndo alikuwa ananituma. And then venye kameka mkulipuka hivi, now he went ahead hata kukimbia kwenye nilikuwa nimekimbia, alikuwa ameanza kutuma watu kwa nyumba.
Haya, it's fine. Nilikuwa nimeanza.
Anatuma watu wanasema nini?
Watu wanakuja kusema nini?
Alikuwa ameanza kutuma watu kwa nyumba, oh nini, nikitoka nikiingia, like ni kama nimekuwa na spy.
Wanakuspy.
Yeah. Siku ingine usiku pale hivi nikitoka soko, nikitoka hivi mtaa, nikapatana na mavijana wakaniambia, oh, wewe ndo ulikuwa unafanya kazi kwa Abdallah. Niko like yeah. So hapo hivyo wakaniambia, oh nini nini, wakanipiga piga nini nini, wakaniweka madenda, hata ndo maana si unaona hiyo ilitoa.
Sawa, walikuweka madent. Kijana unajua anapendanga mtu mkweli kama wewe. Vijana wangu walikuja wakakupiga wakakuweka madent. Did you report?
Sasa ni report na najua ni wewe na najua hata hii
Yes, unajua ni mimi nafaa kuwekwa ndani, ungeenda uripoti. Yes, Abdallah vijana wake najua ni wao. Hata hiyo ilikuwa kazi rahisi juu ungetafuta nani amekupiga. Si amesema alijua ni mimi. Mbona hukuenda uripoti? Nikuje nishikwe nipelekwe ndani. Si ulijua ni mimi?
wewe unanitafuta nijipeleke polisi, bado natafutwa.
Si kujipeleka polisi. Si wewe unajua uko innocent. Wewe si mwizi.
Yes.
Abdallah ametuma majambazi wake wamekupiga. Mbona usipeleke hawa majambazi na Abdallah kwa police station? Si yeye anajua yeye si mwizi. You are not a thief. Mbona unaogopa kwenda police station?
Alitumana. And that's why ndo maana unasikia akiuliza evidence.
So yeye alituma
Juu he knows Kenya alifanya.
Alifanya nini?
Simu yangu ilipotelea to that. Hapo hivyo kwa hiyo scene, hapo ndo simu iliendaga.
Sawa sawa kijana.
Up to date sina simu, the whole evidence yenye nilikuwa nayo iko na simu na yeye ndo ako nayo.
So hao walikuibia simu.
Kijana unajifanya mjanja. So nilikuibia simu, the whole evidence iko hapo. Si ndio?
Yes. Ulituma gang yako.
Nilituma gang yangu. Mimi nakuuliza kijana na swali rahisi tu. Mimi leo hii nikavamiwa na Director J na vijana wa Director J. Nipigwe. Director J anasema niliiba na niendo aliiba. Nipigwe. Hata kama ni mtoto wa class 3. Ataenda jela.
Yeah.
Ataenda kwa polisi. Aseme vijana wako wamenipiga juu unajua uko hiyo ni evidence yangu, wamenitoa simu. Vijana wako si walichukua simu yangu? Sawa. Endo uelezee polisi. Twende, toa, leta vijana wako. Sina wajua. Si mimi nimesema nawajua, najua vijana wako venye wanakaa na ni wewe umewatuma. Mbona nisiende police station?
Mimi niko na jibu.
Jibu.
Niende police station, najua next time pia after nimetoka police station za kuja sasa uniue unimalize.
Mbona basi nijilete hapa kwa Director J? Kama kwani venye amekuja hapa siwezi enda nimshike nimpige?
Wewe ndio unajua njia zako vile unafanya.
Njia zangu venye nafanya basi hivyo tu. Kama hangekuwa anataka kujitokeza, angebaki kwenye alikuwa. Mbona kuja kwa Director J? Answer that.
Mkwanga wapi?
Mimi nimekuja kuprove mi si mwizi.
Ndio unauliza kijana, mbona hukuenda prove wewe si mwizi kwa police station?
Na
Why?
Nimekuja juu now walini threaten.
walikuthreaten.
Walikuthreaten.
Yes.
Saa hii kwa Director J na kwa polisi ni wapi safe?
I think hapa niko much safer.
Much safer kuliko kwa polisi.
Yeah.
Punguza bangi unatumia. Hii inakuharibu.
Hapo hakuna kitu unaniambia kijana. I want the evidence uweko ndani. Juu mimi
Okay.
So, ngoja.
usipoleta evidence. Do you see what is this?
Umekuwa wapi?
Nimekuwa tu huku.
Uko pia tumekutafuta for long upatikani.
Mimi naingianga mausiku usiku nikutafuta kibarua hapo pale. Na tule tukuo kidogo tunye tulikuwa tumebakia.
Hata usiku tumekutafuta na upatikani. Kwani ulikuwa nje ya nchi?
Unajua you have to run for your safety.
So you run for yourself in which country?
Niko tu within.
Within the country.
Yeah. But hapana.
Ukupanda flight.
Na niliapa huko mahali nilikuwa naishi.
Mm?
Now I'm at a different place, eh?
Mm.
Yeah.
Kwani ulithreateniwa aje yani hadi ukaamua uhame?
Wewe unaona kama niligongwa. Now what was the next move after kugongwa?
Yes. Kijana. Kijana.
Walituma watu wangapi wakuja kunini?
Nothing.
Walikuwaga vijana wa karibia watu sita hivi.
ABDALLAH atume.
Na ulitoa piki ya kubeba bells na Caleb.
Karibu si unajua si nakwambia boss.
Can you talk kijana? Can you talk? Wacha kuongea ni kama ulipigwa mdomo.
Sitaki ABDALLAH uongee lakini sitaki vurugu.
Sijafanya kitu yote, I'm just telling him to talk. Kama unasikia kitu anasema.
Ni sawa.
Mimi sisikii.
Wacha ongee.
Mtu mwenye ako na evidence na ako courageous anajua ABDALLAH aliiba, haizi ongea. Bro, talk. Talk.
Haya, hebu mwambie. Ongea bro, usiogope, nimekwambia hapa.
Don't, usiogope, si uko na evidence. Mimi hata mimi unajua naongea hivyo juu niko na vitu zangu nimejipanga nazo. That's why naongea na courage. Otherwise ningekuwa mwizi na najua sina kitu yote, ningekuwa venye unaona vile umejishika. My friend, talk. Hatujakuja kubembelezana. Jina yangu sahi, unajua sahi venye naitwa, si unajua naitwa ABDALLAH. Sahi venye naitwa si ABDALLAH. Sahi ni Thief Conman ABDALLAH.
Na shouting itafanya hiyo scene venye vitu zilipotea, simu imepotea.
Ona.
So now hii itafanya kila kitu ichange.
Sasa aliwalipa ngapi kutransport bells?
Huh?
Aliwalipa pesa ngapi?
Like kila beli ilikuwa ngapi? Wewe ulikuwa unatupia ngapi?
Mjinga, hujui kitu pesa ni ulikuwa unapewa.
Unanibamba.
Eh? Yaani hata hujui pesa. Sasa how am I working with someone who is mentally challenged? Kama hajui pesa nilimpea, ni nini anakumbuka?
Si mimi ndo nilikuwa mfanyikazi?
Basi si useme nilikupea ngapi?
Mbona hiyo time hukukuwa unaona nikiwa mentally challenge?
Kwa sababu saa hii unaulizwa nilikupea ngapi, hujui. What are we discussing here?
Si unyamaze aongee ama ni wewe ndio nimekuuliza.
Si ananiuliza ama nyamazisha mdomo juu yeye, nyamazisha mdomo juu yeye ndo ameniuliza, si
Nyamazisha mdomo. Nyamazisha mdomo. Wacha
Sawa.
wewe ameuliza.
umama.
Wacha umama hata wewe.
Hebu tulieni.
Director J.
Nyie hamwezi kosa kubishana.
Huyu kijana si ameniuliza mimi.
Aha.
Si ameniuliza nilimpea ngapi?
Aha.
Ama utajibu? Haya, jibu.
Mimi ndo nilimlipa.
Sasa ni nini? Tuliza mdomo, wewe funga mdomo. Kijana. Si unajua nilikupea ngapi? Si uiseme. Si wewe ulipewa, si useme.
Na mbona unasema ni kama hujui ulikuwa unanipea ngapi?
Kwani mimi najua ni mimi sijui? I don't know.
Hujui na wewe ndo ulitumana.
My friend. Let me tell you Director J. Ndio maana naambianga watu, ukikaa mkuface unstoppable, tafadhali kuwa umejipanga. Kijana kama huyu sijui ametoka wapi. Sijui ni chang'aa ametoka kukunywa, sijui nini. Lakini bro, listen. Mtu anasema unamuuliza, Director J anamuuliza, kijana ulipewa pesa ngapi? Hajui, ananiuliza nilimpea pesa ngapi. That is number one, Mathare direct.
Nilikuwa nataka kuconfirm
Number two, endelea kungoja ni confirm. Number two, huyu kijana Caleb alisemanga aje? Caleb hakuwa isema nimempea cash. Alisema tulikuwa tunaongea over the phone, nikitumia huyu kijana pesa, huyu kijana anampea cash. Did he say that?
Akusema hivyo. Alisema tu uliwalipa, kusema through by what or what.
Alisema nini? We can watch that video. Alisema hakuwahi niona nikiongea na hao face. Alikuwa tu anasikia huyu msee nikiongea tu na yeye, huyu msee akiwa tu boss ABDALLAH, boss ABDALLAH.
Na if alisema basi sikujua.
Si hivyo ndo Caleb alisema?
Pesa, tuongelee story na pesa.
Yes. Kama kuongea na yeye hivi si kwa hiyo kupatia direct direction, kutuma pesa ndo ningewapatia cash. So bro, Caleb aliulizwa ulipewa pesa? Hapana, ni Kevo alitumiwa akanipea. That's what Caleb said. If I'm very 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 upright in my mind. Sasa hii kijana anasema nilimpeanga cash. Tena amesahau anasema nilikuwa natumana. My friend, what are we discussing here?
at the first place. Mama ameuliza nilitoa wapi funguo?
Si ujibu.
So you are the one who gave me the key.
I'm the one who gave you the key.
Yes.
Lini?
Wewe ndo ulitolesha.
Lini?
Now we ukumbuki tukipatana ukanipigia simu usiku ukaniambia tebu kama hivi Kevo nikuoneshe kuna deal mahali inakaa kuingiana.
Lini?
Juu mama tumekorofishana kidogo hivi naona kuna ukaniambia kuja hivi nikuoneshe kuna deal.
Alafu kukam ukaniambia shika hii key, ingia huko store, chukua bale mbili ziko hapo hivyo, alafu upeleke huko chini kwa Moa.
When was that, kijana?
Ilikuwa
Wasikiza, ulifanya wewe kufanya.
Nyamaza, ninauliza Kevo.
Na mimi nakuuliza swali.
Sijibu maswali zako, nasikiza Kevo ndo the mwizi. Wewe ni mwizi?
Mbona ujibu zangu?
Wewe ni mwizi?
Wewe ndio mwizi.
Ulishindwa kuniuliza hapo nyuma, wacha leo ni deal na Kevo. Nakuuliza ilikuwa lini?
Kwani hujui ilikuwa lini?
Tunajua hata ni nini anajifanya. Anajua.
Anajua, si ndio? Do you have any evidence?
Hiyo siku hata aliniambia ati oh, mlikuwa mmekorofishana sijui nini. Hata hiyo siku hakukula kwa nyumba, tulikula naye kwa hoteli. Yeye alikuja kwanza akatununulia sapa nikiwa hapo.
Sasa kijana, acha nikwambie mbona unadanganya. Ni juu mimi sijai kaa na Sandra kwa nyumba moja. Tangu hizi vitu zianze, we've never sat with her in my house.
Me, I have never known it.
Sasa mbona unasema hiyo siku nilisema sijakula kwa nyumba?
Sijui? Sijui, mi sijui. Hiyo ilikuwa yenu, me I don't know. Uliniambia umetoka kukula kwa nyumba, hujakula kwa nyumba.
Nikaenda nikawanunulia hoteli.
Sasa nikuulize.
Okay, unaweza nipeleka kwa hiyo hoteli?
Acha nikuulize.
Si ndio?
Alisema hajakula kwa nyumba. Hakusema hajakula kwa Sandra.
Kabisa.
Sawa.
Si unaweza kula kwa nyumba tu kama Sandra.
Sawa, sawa. Hiyo umeijibu, sawa, sikatai. Sasa nataka uniambie, tuende kwa hiyo hoteli saa hii, si wananijua, si tulikula kwa hoteli hiyo hoteli tumekula, si wanajua Abdalla. Nataka tuende saa hii kwa hiyo hoteli. Huyo mtu nimuuliza, nimewahi kula na huyo kijana hapa?
Tutaanza kufanya story ikuwe long. Tufanye kitu
Itaanza kuwa long. Sasa tuifanye kuwa short. Bring the evidences, brother. Because if you are not bringing the evidences, this gadget is full of evidences. Na kijana, my reaction will be
kama hujademolish simu yangu, Kama hujademolish simu yangu, you can give it back to me.
Kumbe uko na evidence.
I have asked you a question. How sure are you ni mimi nilichukua simu yako?
Hivi mbona siku yenye nilivamiwa na hawa vijana zako ndo simu ilipotea?
Sasa hiyo inanihusuaje leo hii kijana huko nje akiva na
Na ni vijana wako, simu ilienda wapi?
Kuna vijana, kuna
ndio nakuuliza.
Akona vijana, akona jeshi yake.
vijana.
Ndio nakuuliza.
Akona jeshi yake.
Niko na jeshi yangu. Nataka si niko na jeshi yangu. I want you to say in front of these people. You knew I had a gang. Mbona hukuwapeleka police station? Why? Ati unasema kwa Director J ni safe kuliko kwa police station.
Now, uko police station natafutwa.
Kwa nini unatafutwa?
Wewe si uliniekelea? Si you said I'm a thief.
Nikakuwekelea nikasema aje?
Ulisema mimi ni mwizi.
Ni wewe ni mwizi. Saa hii tukipisi.
Na wewe ukajitoa. Ukusema wewe ni mwizi.
Sawa, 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 sawa.
Ulinisema peke yangu.
Police station unatafutwa, wewe ni mwizi.
So umekuja kusema ukweli juu yeye alienda akasema wewe ni mwizi
Na yeye anajiache nje.
Sawa.
na mnaibaka pamoja.
Anasema yeye si mwizi na tunaiba na yeye.
Sawa. Sawa, ni kweli nimesema hivyo.
We?
Sawa. Nataka police watapigiwa simu, watakuja hapa. Si nilienda kuripoti? Si nilienda kuripoti mi wewe ni mwizi, nikajitoa nje. Nataka polisi wakuja hapa uambie mimi ni mwizi. Sawa? Sawa. Nataka polisi wakuja hapa.
Wewe ndio uliripoti ama mimi ndio niliripoti?
Sasa si unaona mmechanganyikiwa. Mmechanganyikiwa.
Ndio.
Hata ndo nashtuka nilienda kwa police station gani? Hii kesi kama hujui kijana vizuri.
Hivi mbona nitafutwe? Hivi mbona nitafutwe?
Sasa hiyo si ndio wewe ni mwizi?
Na mbona wewe uitwi mwizi?
Kwa sababu mimi si mwizi. Siwezi itwa mwizi na mimi si mwizi.
Huyu ndio leader.
Sasa sikiza, Sandra mwenyewe amejifunga akasema yeye ndo alipeleka police case.
Huyu ndo mkuu.
I want Sandra to call the police. Call the police. Hata ningewapigia wangesema mimi ndo nimeenda nikaongelesha polisi. Hiyo ndio mnasemanga. Sandra mwenyewe malaika wa Mungu anashukanga at the right time akasema si mimi nilipeleka case police, ni yeye alipeleka police case.
Okay.
Now I want you, juu unaona hapa hakuna evidence uko nayo kijana. Nataka Sandra apigie polisi wakuje. Si yeye ndo alipeleka case na wanajua Abdalla ndo mwizi, wakuje wanishike. Si wewe si mwizi, wewe utabaki, si ndio? Now I want you, I'm giving you the last minute. Simple question. Kijana, where are the evidences that Abdallah is a thief? You've been tarnishing my name. Umeharibu jina yangu sana.
First and foremost, umesema kama yana evidence unaweza tupresentie evidence.
Yes.
Tupresentie evidence moja hapo tu prove wewe si mwizi.
Yes. Yes. I will present.
Present right now.
I will present. Nakwambia kijana leo uko na evidence?
Nimenyamaza sana.
Niko nayo.
Sawa, nionyeshe evidence.
Na the most important thing, you have the other evidence.
We relax, relax.
Now simu uko nayo.
Sutulie. Acha nionyeshe.
So uko na, no, so uko na evidence.
No, siko na evidence.
My friend, what were we looking for before hizo tukifanya hii kesi hapo nyuma?
Tuonyeshe evidence yako, atuonyeshe evidence yake.
Tulikuwa tunasema nini? Kevo atafutwe, alete, aniambie, akuonyesha evidence ni yako ndani. Si hiyo ndio ilikuwa plan?
Hivyo ndio ulisema.
Si ndio hivyo?
Okay.
Now Kevo ndo huyu, can you present the evidence? Nimechelewa sana police station, wameongoja sana kuweka Abdalla ndani, wanionyeshe, waniweke ndani.
Wewe ndo tumekuwa tukingoja, bro. Imagine wewe ndo ninangoja niwekwe ndani. Imagine ni wewe. Na uko hapa. Please, you represent niwekwe ndani.
You have all that shit uko nayo kwa simu yangu, na simu yangu ulichukua, ulituma jeshi yako.
Sawa, ndo nakuuliza, do you have the evidence? Do you know you can be sued for that?
Yes, si uko nayo?
Iko wapi?
Wewe uko na simu yangu na uko na evidence na ingine kwa simu yako.
Ndo nauliza iko wapi? Iko wapi?
Weka kwa simu yangu.
Simu yako iko wapi?
Wewe ndio uko nayo.
Sasa naitoa wapi? Si unionyeshe simu yako ndo hii. Ama mimi nimeibiwa simu. Bro, nitakuuliza kitu moja. Kevin Odongo Omboyo. Nitakuuliza kitu moja. Umeibiwa. Director J, umeibiwa, umepigwa. Na unajua kabisa mwenye alifanya hivi ndio huyo hapa na huyu ni boss wangu. Mbona usiende police station? Na unajua hiyo simu iko na evidence. Bila hizo evidence utaumia. Mbona usikimbia police station? My friend, you are out of your mind. You are mentally challenged. Now I want to put you inside bars.
Wewe sikiza. Wewe Kevin, umekuwa wapi this whole time, to be honest? Sitaki kushout.
Like nimekuwa tu kwa area.
Niambie tu ukweli.
Nimekuwa tu area bado.
Umekuwa area gani?
Huku tu mi okay, mi nimekwambia okay, kitu ya kwanza nilihama.
Huku ni wapi? Uliamua ukaenda wapi?
Okay, it will remain, itakuwa nini bado private.
Haiwezi kuwa private kama nakuuliza. Huwezi nijibu.
No, Abdallah is around.
Okay. Yeah.
Kuna ile kuthreaten aje yenye huwezi niambia place una stay?
Like no, siwezi kuambia. It's becoming worse. Na nikiendelea kusema
Hiyo key ulitoa wapi na duka ilikuwa imefungwa?
the same same guy gave me the key. Abdallah ndo alinipea key.
Akakwambia nini? After alikupea key akakwambia nini?
Aliniambia niende nimchukulie, kuna bale specific mbili, akaniambia unaona hizo mbili, chukua peleka huko chini kwa Moa. Sikukuwa nimewahi peleka huko tena.
Abdallah mmoja.
The one, this guy.
Wow.
Yeah.
Kijana, bado hujajibu swali langu.
Abdallah, that's a nice move.
Where is the evidence?
Wesikiza, that's a nice move umetuchezea.
Endelea kusema kucheza. Nyinyi kwani nyinyi wajinga aje kila siku mnacheza moves? Si hata nyinyi mchangamke mcheze move. Nao kijana.
Now do you see?
So unajua ulicheza move.
Yeah.
Ndio nakusi unanilazimisha niseme nimecheza move.
Sija kulazimisha ushike hadi hapo chini kwamba useme
Hujamlazimisha?
Mbona unaniambia, why are you telling me that is a nice move?
umecheza move. Unajua mimi ya kulazimisha wewe.
My friend, I'm not arguing with fools.
I'm not your friend.
Now tell me, where is the evidence? That is what I want to know. Where is the evidence? Police wameningoja sana.
Umesema kwa na evidence yako kwa simu.
Wameningoja.
Mimi nimekuitisha your evidence.
Nyamaza, shut up. I want the evidence.
Show us your evidence first.
Sio yako. You know, you have my evidence and you
Umesema uko nayo kwa simu sahi.
Bro, am I the thief here?
have yours.
Si wewe ndio unajua mwizi ni nani, ni mimi. No, unajua hata kwa court, hata kwa court.
Hivi mbona pia wewe unaitwa mwizi? Hivi mbona wewe unaitwa mwizi?
Ndio nasema.
Na mbona ulidisappear tu, ulidisappear, yani ulidisappear out of nowhere, yani two time after hiyo story ukadisappear tu hadi Caleb akujua place ulienda. Na ni beshte yako.
Caleb nilimwambiaga tu nitaingia ingia kidogo, lakini tunapatanaga masaa masaa hivi za usiku usiku.
Caleb was here the other day akasema hajui kabisa kwenye huko.
Hamjaipatana.
So, who is a liar between you and Caleb here? Because my friend, unaongea uongo kuanzia wanajua story. Caleb alikuwa hapa akasema hata hamjaipatana tangu hiyo siku.
So now wewe umekuwa ukipatana na Caleb eh?
Mimi nimekuwa nikipatana na yeye na hao wote, si tumekuwa tukipatana na Caleb sisi wote, ama hujui hivyo?
So siku hizi anakula fiti ama?
Eh? Anakula nini?
Caleb alisema huyo alimlipa 2000.
Eh. Sasa si unasikia tena hiyo hata.
Hiyo alikusaidia kubeba bales, ulimuita kusaidia kubeba jubosa.
Labda Caleb alikuwa right kwa sababu alisema alitupeleka mpaka mahali mliuza hizo vitu ama mlienda kuuza na akatuambia alikula dhao zake mbili. That's why nilikuuliza na wewe ulikula ngapi, ukasema ah, boss alikuwa ananichotea mzuri.
Na sasa si unajua obvious kama Caleb alikula mbili, unajua lazima mimi nikuwe nakula fiti juu mimi ndo natoa.
Na hiyo kesi imepata je kama ni mgonjwa?
Mbona hukusema?
Hata mimi sisikii poa.
Caleb alisema ni mbili. Wewe mbona usemi?
Sasa mbona nichome?
Mbona uchoma? Ushachoma bro, ushachoma. Hapo unajichomea ukienda jela, hapo ushachoma. Hapa kama kuna kitu kingine umebakisha iseme.
Sasa okay, ilikuwa tano eh?
Mbona out of the blue mama tu ukuje tu ujisini sahi?
Ilikuwa tano. Ilikuwa tano.
Temko kutafuta.
Eh?
Ilikuwa tano.
Mtu amepigwa na gang, amevunjwa vunjwa.
Mbona out of nowhere? Mbona hukunipigia simu uniambie gani yake imekunini?
Simu nakupigia na gani na amechukua? Yeye ndo ako nayo.
Kwani simu ni hii moja tu uko, si unaomba hata simu? Kwani hujui namba ya boss wako? Na she has been with you all over these 2 years. 2 years and counting, my friend. Hujui namba ya boss wako off it?
Mimi sina boss.
Namba najua peke yake ni ya mamangu.
Ni ya mama yako. Sasa leo sasa nakwambia sasa siwezi deal na mtu mwenye akili yake ipigi vizuri.
Hata yangu sijui. Yangu sijui poa.
So kijana, Nimekusikiza, umeniharibia jina hapo nje sana. Utajitetea ukiwa wapi?
Ona. Sikiza. Unajua ukiongea uongo kuna hii kesi iko kwa police station.
Hivi mbona yeye kwanza asitoe evidence?
So mind what you're talking. Kama unajua danganya, just mind what you're talking.
Mbona asitoe evidence?
Okay, nyote toeni evidence.
My friend, unajua mbona sitoi evidence?
Juu nyote wote ni wezi.
Do you know why sitoi evidence?
Toa evidence.
Juu kwa court ukienda, mwizi akipelekwa kwa court, na kuna ule mtu anatoa ushahidi. Yeye ndo anasemanga siku hii na hii ndio hii evidence, mwizi ulinifanyia hivi na hivi.